Maalum kwa ajili ya kutokuzaa, kukawia, kupata mambo mbalimbali, majibu. Nani mchungaji wetu Stanley Nnko ndio anakuja madhabahuni, karibu.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, wachi ninyauke, ona kupenda Bwana, nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Baba, tunalitukuza jina lako mchana wa leo. Tunashuka mbele zako mfalme uliye hai. Asante kwa wakati mzuri ambao umetupa kibali kusimama mbele za nyuso za wapakwa mafuta wako uliowakirimia neema maradufu. Nasi tulio wadogo Bwana umeruhusu tusimame tena mchana wa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jehova, ninapotea mbele ya watu hawa, bali jina lako likapate kutukuzwa sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Ninanyamazisha kila roho zote zibazo neno, kila ufahamu utekao mawazo na elimu ijiinuao kinyume cha neno lako. Tunaiseta na kuinyamazisha kimya hata kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunateka anga hili, tunateka kila fikra, tunateka kila elimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukatawale tena mchana wa leo, tukakuone Bwana mhudumu wa roho zetu, uliye mchungaji mwema uwezaye kutuchunga katika malisho yako, ukaruhusu sauti yako ikanena katikati yetu tena katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu mmoja mhubiri akasema ya kwamba hauwezi ukapima nguvu ya samaki kwa kumpandisha kwenye mti. Unachukua samaki baharini, unasema nataka kujua kama ina mwendo, unaipandisha kwenye mti, unamwambia bwana samaki, panda mti tukuone unavyokwea. Akasema hauwezi ukapima meli kwa kuipeleka kwenye reli ya treni, ukaichukua meli ukaipeleka kwenye reli ya treni ukaishindanisha pale, tunataka kuona kati ya meli na treni nini kinakimbia. Eti umetoa meli kwenye maji umeileta kwenye treni unaikimbiza. Akasema ya kwamba unaweza ukawa jinsi ulivyo, lakini kitu ulichonacho kinafaa mahali ulipo. Mtu asikupeleke mahali pengine, mahali ulipo kile kilicho nacho kina uwezo wa kufaa kikawa cha maana kikiwa mahali husika. Pigia Bwana Yesu makofi. Ukitaka kujua mbio za samaki na zina nguvu gani na ina uwezo wa kufanya nini, chukua samaki ipeleke kwenye maji, utaona inavyochanja mbuga. Lakini ukichukua samaki uipeleke ikakwea mtaa, itaelewa? Haiwezi ikaelewa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vile ulivyo unafaa kwa jinsi ulivyo ukikaa mahali husika ambapo Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi nakazia pale ka ujumbe kale mtumishi wa Mungu amemalizia pale. Tuingie katika kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 16 mstari ule wa 9. Umefunguliwa mlango wa kufaa, lakini wako wengi wa kupingao katika nafasi hii na majira haya ya kuzaa. Bwana anakwenda kukuondolea kila kikwazo. Maombi yangu yatakuwa ni mafupi tu, ni maombi ya kuondoa vipingamizi vinavyokuzuia kuzaa. Usimzalie Bwana matunda, usimzalie Bwana matunda. Ndio ujumbe ambao madhabahu imesisitiza ya kwamba hakika katika mwezi huu wa 9, basi katika uzao huu ambao ambavyo tumeona.
Katika kitabu cha Mathayo, ukoo wa Yesu, kila mtu anaelezewa jinsi ambavyo amezaa huyu akamzaa huyu. Ninataka baada ya ibada hii tumuunge mkono askofu wetu kwa kuhakikisha kwamba na wewe nyuma yako unakuwa na mtu ambaye amezaliwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Mtumishi wa Mungu ambao uko mahali hapa mchana wa leo, tunataka tu tuingie kwenye maombi ya kuondoa vipingamizi vinavyokuzuia usiweze kuzaa. Kuna mlango ambao Bwana amekufungulia, mlango mkubwa wa kuwafikia watu, wa kuambia watu wengine habari za Yesu. Kuna mlango mkubwa katika mwezi huu wa 9 ambao Bwana amefungua kwa ajili ya maisha yako, lakini adui anapotazama anajaribu ainue vikwazo. Ndio maana unasikia mtu anahubiriwa neno, anasikia uzito, anasikia wepesi, akitoka hapa anakutana na vipingamizi. Kwa sababu gani? Umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, lakini ule mlango umeinua vita. Sikiliza nikwambie, wakati kuna mambo mema ambayo Jehova amekuandalia mbele yako, ndio wakati adui anainua vita ili ya kwamba usifikie wakati ambao umekusudiwa, kwa sababu kuna mlango mkubwa Jehova amekufungulia, lakini adui anajaribu kuinua vita. Yoyote ambaye anainua vita ili ya kwamba usizae mwezi huo, ili ya kwamba chochote unachotamani kitokee kisitokee, mchana wa leo anakwenda kupigwa kwa jina la Yesu, anakwenda kupigwa kwa jina la Yesu. Sema fire! Kuna mlango mkubwa umefunguliwa wa kufaa, lakini wako wengi wanaokupinga. Ulitakiwa sasa hivi uwe hatua nyingine, na ndio maana huu ni mwezi wa 9. Kuna eneo ambalo unatakiwa kufika, lakini kuna vita imesimama mbele yako. Kuna kazi unatakiwa kupata, lakini kuna vita imesimama mbele yako. Kuna hatua unatakiwa kupiga, lakini kuna vita imesimama mbele yako. Unatakiwa upate ujasiri uende ualike watu kwa Yesu, lakini unasikia kuna uzito. Huo uzito mchana wa leo tunakwenda kuupinga kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuupinga kwa jina la Yesu. Inua mkono mmoja juu, sema Bwana Yesu, kila vita inayopigana na mlango niliofunguliwa mchana wa leo ninainyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Sema fire. Sasa anasema umefunguliwa mlango wa kufaa. Mpendwa, sikia nikwambie, mlango wa kufaa huo unainua vita. Mlango wa kufaa unaofanya marafiki zako wawe adui zako. Mlango wa kufaa unaofanya hata wale huo wanakuambia, mpendwa, songa mbele, songa mbele. Wakiona unakaribia kuinuka, wanasema hapana, tumvute nyuma. Na ndio maana maandiko yanasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Unaweza ukawa na rafiki yako sana, mtu wa karibu yako, mnatiana moyo, akiona tu ni kama unakaribia kutoka, anakuvuta nyuma, anatamani ubaki pale. Lakini mchana wa leo, ule mlango ambao Bwana amekufungulia, hayupo awezaye kufunga, hayupo awezaye kufunga. Nasema alichofungua Jehova, hata ainuke mganga, ainuke mchawi, ainuke mnajimu, ainuke yoyote, nasema kwa jina la Yesu atazuia katika jina la Yesu. Sema fire. Mlango uliofunguliwa mwezi huu ni mlango wa kuzaa. Sema mlango wa kuzaa. Sema nitazaa. Sema nitazaa. Naona ukizaa unachotarajia kwa jina la Yesu. Nasema naona ukizaa unachotarajia kwa jina la Yesu. Sema nitazaa. Mlango mkubwa unaleta vita. Mlango mkubwa unaleta uadui. Ukiona mtu aliyeinuliwa kiwango cha mama yetu, vita yake ni kubwa kulingana na neema alionayo, Kwa sababu amefunguliwa mlango mkubwa sana wa kufaa. Mlango uliofunguliwa katika mwezi huu ni mlango wa kuzaa. Mpendwa, unaweza ukakutana na vita, lakini hiyo vita haiwezi kubadilisha kusudi la Bwana. Haiwezi kubadilisha kusudi la Bwana. Nasema hiyo vita, hata kama wanene, hata kama wainuke, lakini haitageuza kusudi la Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naona ukiingia mahali ambapo adui zako walikuwa wamekuzuia. Naona ukiingia mahali ambapo watesi walikuzuia. Naona ukikanyaga mataifa. Naona ukienda viwango vingine. Naona Jehova akigeuza utaratibu. Ninaona mlango wako unafunguka. Sema mlango funguka. Yeah. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautabaki mahali ulipo. Mwezi huu wa 9 lazima uzae matunda. Nasema lazima uzae matunda. Matunda ya ajira, matunda ya washirika, matunda ya ongezeko. Inaliona ongezeko, mlango wa kufaa umefunguka. Anayezuia leo tunampiga. Wanaozuia tuwapige, tusiwapige? Wanaozuia wapigwe, wasipigwe? Hebu sema wapigwe. Lazima wiki hii Mungu akufungulie kitu kikubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaondoa vikwazo. Sema tunaondoa vikwazo kwenye milango yetu. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13, na anasema hivi, sura ya 13 mstari wa 6 mpaka ule wa 12, nitasoma tu kwa haraka kwa ajili ya muda. Anasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uachi kupotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaondoa vikwazo. Hebu sema tunaondoa vikwazo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Walikuwa katika kuhubiri Injili, wakakutana na mtu mmoja anaitwa Elima mchawi, ambaye kazi yake ilikuwa ni kupotosha lile jambo jema ambalo Paulo alikuwa analifanya. Na kazi ya huyo Elima mchawi ilikuwa ni kuzuia ule mpango mzuri wa Mungu ambao Paulo alikuwa anautenda. Na huyu mwanamke akasimama ili kumpinga Paulo asiweze kupiga hatua, akainua kikwazo, akawa anapotosha. Ukisoma maandiko, Paulo anamuuliza yule mtu, wewe mtu hautaacha kupotoa njia za watu, njia za Mungu katika haki na kuwapotosha watu wa Mungu hata lini? Kwa hivyo kuna watu ambao kazi yao wao ni kupotosha, ni kuharibu. Wanapoona unajaribu kupiga hatua, wao wanajaribu kutafuta vitu vingine ili viweze kukuharibia usipige hatua. Na kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanapotosha, wanakuharibia, wanakuchafulia, wanakutukania, wanakuchafua kwa watu, wanakusema vibaya, wanakupakaza uchafu pale ambapo wanaona wewe unajaribu kupiga hatua. Paulo amekwenda kuhubiri Injili.
Anainuka mtu mwingine anasema hii sio injili ya kweli, hiki sio kweli, anajaribu kupotoa. Maandiko anasema huyu mtu aliposimama kama kipingamizi, Paulo akamkazia macho akamwambia, wewe unani unaharibu neno la Bwana? Akamwambia, Bwana na akukemee. Maandiko anasema ya kwamba kiwi kikashuka kikamwingia yule mchawi, hakuweza kutazama mpaka Paulo alipomaliza kazi yake. Mchana wa leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kila kipingamizi kinachoinuka kwenye maisha yako, wale watesi wa maisha yako, wachawi wanaokufuatilia, adui zako kazini, wale wanaokupinga, watesi wanaoinuka kinyume cha maisha yako, leo kiwi kiwapate, macho yao yakapatwa na upofu, wakapigwa na upofu, hawataona mpaka Jehova anakuinua. Nasema hawataona mpaka umepiga hatua, hawatatazama mpaka Bwana amefanya kitu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, leo watesi wako kukawe giza kwenye kambi ya adui zako, kukawe giza wanaokufuatilia, kukawe giza wanaotafuta jina lako, kukawe giza wanaokuloga wakawa na giza. Hawatatazama mpaka Jehova amejitukuza juu ya maisha yako. Hawataona mpaka Bwana atakapokuinua. Nasema hawataona mpaka jina lako Jehova ameliweka mahali pake. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila mchawi wa maisha yako, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mzee, leo macho yake yawe na giza, yawe na giza, awe kipofu, awe kipofu, awe kipofu kwa jina la Yesu. Wachawi ni watu wabaya, wanaangalia unapopiga hatua, wanasema tutamzuia hapa. Wanaangalia unavyoenda mbele, wanasema tutamwekea kipingamizi hapa, acha tu aende, lakini kiboko yake iko hapo. Mpendwa, wewe ni mtumishi wa Bwana, atakayejaribu lazima awe na giza, macho yake hayatatazama. Inaliona giza kwa watesi wako, inaona wakipigwa na upofu, inaona wakizimia, macho yao hayataona mpaka Jehova ameinua wokovu wake juu ya maisha yako. Kama ni wewe, sema napokea. Watu wabaya ni watu wabaya, hawana furaha na maendeleo yako. Wakiona una amani na mke wako wanakuharibia. Wakiona una furaha tu na mume wako mnacheka vizuri, kwao ni kesi. Wakiona tu unakula vizuri, kwao ni kesi. Wakiona tu eti umejenga, kwao ni kesi. Wakiona tu unaendesha gari, kwao ni kesi. Wakiona tu umeokoka, kwao ni kesi. Hawana furaha. Wanasema huyu tutamharibia kwa mkurugenzi, anajifanya mlokole, anajifanya hivi na vile. Na kuambia hivi, hatujifanyi sisi, tuna Mungu kweli. Leo tuna Mungu, sisi tuna Mungu. Jamani, Mungu wetu haigizi, Mungu wetu sio wa kudipo. Huyu Mungu tunayemhubiri ni amina na kweli, tumeliona jina lake, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Jamani, hajawahi kushindwa. Huyu Yesu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. He never fail. He's a mighty God. Yeye ni mwenye nguvu, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Pendo, usikate tamaa. Leo tunataka tukapeleke giza kwa wachawi wote wanaozuia. Wameangalia mimba yako imefika miezi 9, wanasema haya ni majira yake ya kupokea, tumharibie. Nasema hawatafanikiwa, hawatafanikiwa, hawatafanikiwa. Mimi ninachokiona mwezi huu wa 9, unaingia kwenye baraka zako, unaingia kwenye nyumba yako, unaingia kwenye biashara yako, unaingia kwenye ajira yako. Ninaona unainuka, ninaona unakumbukwa, ninaona unatoka nyuma unakwenda mbele. Ninaona Jehova anabadilisha kibao.
Badilisha.
Haya katarabasai. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akamkazia macho yule mchawi, akamwambia hautaliona jua mpaka nitakapotoka kwenye ardhi. Maandiko yanasema saa ile ile yule mtu aliyeinua vikwazo Akaanza kupapasa, hakuona tena, akaanza kupapasa. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwako. Wale wote wanaokufuatilia, wale wote wanaotafuta jina lako, baada ya ibada hii wataanza kupapasa, maana watakuona, watakuwa wanapapasa wakitaja jina lako, hawalioni, wakijaribu kukuharibia inashindikana. Watapapasa, watapapasa papasa, maana wataona. Sema fire.
Fire.
Daudi akamalizia tu. Daudi akamalizia Zaburi 35. Akasema njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia, alafu akiwaangusha chini.
Na utelezi. Yes.
Daudi alikuwa mpiganaji, alikuwa ana huruma. Kweli Daudi alikuwa ana huruma. Angeishia tu pale, jamani, iwe giza, watafute msaada wa kuwakokota wafike makwao. Lakini Daudi anasema eti njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana asiwaache, hawafuatilie, hawaangushe chini. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Kinachokufuatilia kitakuwa giza na utelezi, kitakuwa giza na utelezi, na haitaishia pale. Ninamuona malaika wa Bwana akiangusha adui zako, akiangusha mipango ya watesi wako, akiangusha makusudi yao, akiangusha mipango yao, akiangusha ila zao, akiangusha walilokusudia, akiangusha vikao vyao. Waanguke wasianguke, waanguke wasianguke.
Waanguke.
Hebu sema fire.
Waanguke. Fire.
Sikia, unajua tuko hapa kwa sababu ya neema ya Bwana. Hatukustahili wapendwa. Shetani amejaribu kutupinga kwa mengi, lakini Mungu ametusaidia. Tuko hapa kwa sababu ya mkono wa Bwana. Elimu zetu hazifanani, credibility ya maisha yetu haifanani, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana Mungu ametuketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile neema tumepewa na Mungu ina vita kwa sababu ya mafuta ya mkuu aliyesimama mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni vyema na ni jambo la muhimu sana kumwombea kuhani mkuu. Ushindi wa mama yetu ni ushindi wetu. Ushindi wa huyu mama ni ushindi wetu. Ushindi wa kanisa letu ni ushindi wa maisha yako. Kushinda kwa mama yetu ni kushinda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, chochote kitakachokufuatilia hakitakufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Namalizia na neno hili katika Ufunuo ili tuende kuomba kwa sababu ya matunda. Ufunuo 22 na mstari ule wa 12. Napenda tu nimalizie kwa neno hili kwa kukukumbusha jambo moja tu, ya kwamba kazi yako itapimwa mpendwa. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametufundisha hapa kuzaa matunda, naomba tu na mimi nikazie jambo hili napomalizia ujumbe wangu. Anasema hivi 22 na mstari ule wa 12 Ufunuo, anasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tazama naja upesi, kumlipa kila mtu ujira wake sawa sawa na kazi yake. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesema naja upesi ni Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Anasema nakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Nataka kumalizia jambo hili kwa kuunganisha ujumbe wa mtumishi wa Mungu aliyetoka kufundisha hapa, ya kwamba Mungu ametupa nafasi kwa muda mchache sana kuwepo chini ya jua. Lakini katika neema hii ambayo Mungu ametupa kuwepo chini ya jua, ametuokoa ili na wengine waokoke kwa sisi. Ametuokoa ili na wengine wavutwe kwa sisi. Na baada ya kutuokoa ametuweka kanisani. Mtumishi wa Mungu alitufundisha kwa habari ya kuzaa matunda. Akasema zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Lakini Ufunuo alikuwa anamalizia neno kwa kusema ya kwamba Bwana atakuja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake aliyoifanya. Mpendwa, Ni agizo lako kuwaleta wengine kwa Yesu na si agizo la mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kufundisha wewe na kukutuma. Kazi ya kondoo ni kuzaa kondoo. Na kama we ni kondoo unayekaa chini ya mchungaji na hauwezi ukaleta mtu mwingine kwa Yesu, mpendwa, utakapokwenda mbinguni baada ya maisha haya ya wokovu utaulizwa. Maandiko yanasema, kwa maana baada ya kazi hii kila kazi ya mtu itapimwa. Umefanya nini kwa ajili ya ufalme wa Bwana? Mtumishi wa Mungu akatufundisha hata kwa habari ya ukoo wa Yesu, kila mtu alizaa mtu. Hebu leo ukitoka kwenye nyumba katika mwezi huu wa kuzaa, pamoja na kila kitu, kumbuka jambo moja, ya kwamba kazi yangu itapimwa mbele za Bwana. Nitakaposimama mbele ya Bwana, nini nitakachokisema kwa habari ya kazi ambayo Bwana ameniitia? Uko hapa ili iweje? Kwa nini umeokoka? Kwa nini unakaa mlima wa moto? Nini kusudi la Bwana kukuweka hapa? Hauwezi kumwambia mwanamke mwenzako okoka. Hauwezi kumwalika mwanamke mwenzako kwa Yesu. Hauwezi kumwalika kijana mwenzako kwa Yesu. Bwana, kwenye sako si tunaalikana. Bwana, kwenye vikao vyetu vya mambo mbalimbali tunaalikana na hatuoniani haya. Kwa nini tuionee haya Injili? Maandiko yanasema kazi ya kila mtu itapimwa, itapimwa. Mpendwa, baada ya maisha haya kuna mahali tunakwenda. Kazi ya kila mtu itapimwa. Haijalishi wewe ni mzee wa kanisa au ni mwinjilisti au ni mshirika au ni mtu gani katika nyumba ya Bwana, kazi yako itapimwa. Nini unachofanya kila unapoingia nyumbani mwa Bwana? Jioji nafsini mwako. Yesu kama atarudi leo, utamwambia uliwaambia wangapi kwa habari ya Yesu? Yesu kama atarudi sasa, utamuonyesha nini Bwana kwa habari ya kazi ambayo Mungu alikuitia mahali hapa? Anza kuzungumza na nafsi yako. Mwambie Bwana, ninajua kazi yangu itapimwa, lakini Mungu najua ni kweli ya kwamba sijakuzalia matunda. Anasema Yohana 15, zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ushuhuda wako ni nani kanisani? Ni nani? Ni nani unaweza ukasema mzee fulani amesimama kwa ajili yangu, mama fulani huyu nilimleta, huyu kijana nilimshuhudia, huyu ndugu nilimwambia. Pendwa, baada ya maisha haya kuna hukumu. Bwana hajakuokoa kwa bahati mbaya, amekuokoa ili umzalie matunda. Hebu tafakari ndani ya moyo wako, kwa nini umekuwa mzito kuwaleta wengine kwa Yesu? Unafikiri kazi ya kuzaa nani atakaifanya peke yake? Unafikiri kazi ya injili nani atakaifanya peke yake? Kila mtu ameitwa, wewe na wewe umeitwa, ndio maana uko mahali hapa. Hebu iombee nafsi yako, mwambie Bwana, nipe ujasiri, niumbie roho ya ujasiri ndani ya moyo wangu, nipe mzigo na kazi yako, nipe moyo wa kuipenda huduma, nipe moyo wa kuipenda injili, nipe moyo wa kupenda kazi yako. Niwaalike wengine kwa Yesu, niwaalike wa binti, niwaalike wa mama, niwaalike wazee, niwaalike vijana. Yesu nisaidie katika uzee huu, kazi yangu itakapopimwa mbele za uso wako ikapate kibali, ikapate neema, ikapate neema. Yesu mwana wa Daudi, tusaidie Bwana. Tumekuwa ni watu wenye mazoea, tumezoea kazi yako, tumezoea huduma, tumezoea sauti, tumezoea wachungaji. Yesu tusaidie, maana utakaporudi utaikuta imani kwa watu hawa, utaipima kazi walioifanya. Mungu tusaidie, kazi yetu isiwe bure, kazi yetu isiwe bure Bwana. Oh Mungu tukumbuke, utupe neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi simama mahali ulipo, tuingie kwenye maombi haya mafupi. Amen.